Hassan Salum ni mkazi wa Temeke, mtaa wa Mwangu, jijini Dar es Salaam, ambaye miezi mitatu nyuma alipata ajali ya bodaboda na dereva wa bodaboda hiyo kumtelekeza hapo hapo, ambapo alivunjika mguu mmoja, na tangu alipopata ajali hiyo hajapata matibabu yoyote zaidi ya kuwekewa plasta ngumu tu mguuni.
Nilipofika hospitali nikazinduka kule hospitali nikajikuta niko hospitali. Kwa hiyo baada ya hapo nikaomba msaada. Baada ya kuomba msaada, msaada niliopata ndo nikawekwa ile dubwana. Baada ya kuwekwa ile dubwana nikaulizwa swali, je, nyumbani kwenu nakufahamu? Nikamwambia mimi napafahamu. Wakasema je, tukikwambia uende unaweza ukafika? Nikamwambia mimi naweza nikafika. Wakanikodia usafiri nikaja hadi nyumbani.
Kadri siku zinavyokwenda, mguu wake umezidi kuharibika kwa sababu hajapata matibabu yoyote kwa kuwa hana uwezo wa kumudu gharama hizo. Hapa majirani zake ambao kwa sasa ndio tegemeo kubwa kwake wanatueleza kwa kina.
Huyu kijana kwanza ana ndugu, mazingira yake kama unavyoyaona, banda hili ndio hivi hivi, mvua zote za kwake. Akiwepo kama mtu wa kumsaidia Tanzania, tuna huruma sana. Naomba wasimamie wamsaidie huyu kijana. Guu lile, yani lile guu lile pale ndio tumelisafisha kidogo kupata nini, tulivyosikia mnakuja kuliosha kidogo upate japo kuingia mle ndani. Hali halisi wewe umeshaiona.
Aliwekewa antena. Antena zilikuwa mbili. Kwa hiyo katika kupeleka nani amefanywa hivyo matibabu, wakaenda kumtoa zile antena, wakamweka lile ugo. Sasa lile wamemwekea, inabidi kila baada ya siku mbili au apeleke wakasafishwe. Sasa kidogo sasa hivi imekuwa changamoto, hali ngumu sasa hivi. Watu ambao walikuwa wanamsaidia na wenyewe ampata changamoto kidogo. Kwa hiyo uwezo wa kumsaidia ile kwenda kusafisha kidonda hamna.
Mimi cha kusema sina, yani nasema tu tunaomba msaada. Asaidiwe kijana, maana jirani na sisi tumechoka mbaya, hatuna uwezo. Tunaomba tu msaada wa Tanzania wote wanaotuona, wanaotusikia, asaidiwe kijana apate matibabu.
Kubwa zaidi ambalo wanaliomba kwa sasa kwa serikali ni kuweza kusaidia gharama za matibabu kwa kijana huyu ambaye wanaamini iwapo atapata matibabu akawa sawa, basi ataweza kuendesha maisha yake kama ilivyokuwa hapo awali, kama ambavyo mjumbe wa eneo hili anatueleza kwa kina.
Naomba serikali na wizara yake ya afya tupate msamaha, asamehewe huyu kijana apate matibabu ili apone. Kikubwa hicho wananchi ndo tunacholilia, apone kijana. Kikubwa ndo hicho, serikali tunaomba.
Sasa nimeweza kutueleza hapa kuwa chanzo cha haya yote ni ajali ambayo alipata kwa ajali ya bodaboda ambaye alimgonga na kumwacha akiwa katika hali ambayo leo hii unamuona hapa akihitaji msaada wako wewe Mtanzania uweze kumsaidia. Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Onesmo Milanzi wa EATV.